Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Ninayo furaha kukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Hebu tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Sante kwa ajili ya uaminifu wako, e Bwana. Wewe uliyetupa zawadi tena kuiona siku nyingine na jioni njema tena. Hakika wewe ni Mungu uliyesema na Adamu na Hawa wakati jua lilipopunga, na sisi tumeshinda juani mchana wote, na sasa ni wakati Bwana umetupa wa kupumzisha akili yetu, lakini Bwana mioyo yetu inatamani kula chakula kutoka kwako. E Bwana muumba mbingu na nchi, kondoo mlishaji wetu, sisi ni kondoo zako. Bwana wa utukufu, wewe ni mlishaji wa kweli. Tusaidie Bwana, na Roho wako Mtakatifu aseme na kila mmoja ambaye wakati wametulia natamani kusikia kile ambacho nataka kusema. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba, amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, mjue adui aliyekalia kivuko chako. Mjue adui aliyekalia kivuko chako. Kuna watu wamekalia kivuko chako, Ibilisi amekalia kivuko chako, na kila wakati unapotaka kuvuka, ukifika mahali unasema sasa mimi mambo yangu ninaonekana yanaanza kwenda vizuri, utashangaa mambo yanabadilika, uharibifu unatokea, halafu unashangaa unaishia maumivu badala ya mafanikio. Yuko adui aliyekalia kivuko chako. Kama wewe ni mfanyabiashara, maana yake kivuko chako ni biashara. Kama wewe ni mkulima na mfugaji, kivuko chako ni kilimo na ufugaji. Nataka niseme hivi, utamuona adui wakati wote utakapotaka kugusa hilo eneo, ujiwekeze nguvu zako hapo, akili yako ipeleke pale, utashangaa utakachokutana nacho. Lakini nataka niseme hivi, Mungu kanituma niseme na wewe, usiahirishe kufanya kitu ambacho si cha kwako. Usitamani kufanya kitu ambacho si kipawa kwako. Mungu akusaidie ujifunze masomo haya ambayo tunayafundisha, kwa sababu yatakusaidia na kukuinua na kukufanya uwe na ufahamu mpana wa kuweza kusimama uso kwa uso, uweze kukaza uso wako kama uso wa gumegume mbele ya adui yako aliyekalia kivuko chako. Bwana akusaidie unisikilize na uendelee kunisikiliza siku zote, kwa sababu hakika ni kweli. Nataka niseme kweli, kwa sababu inapopaswa tuseme kweli, tunasema kweli. Ni kweli na ni hakika. Nina chakula kizuri cha kukufaa. Nimepewa na Bwana, nimepewa na Mungu wetu, nimepewa na Roho Mtakatifu katika kizazi hiki na katika kipindi hiki cha kanisa linapopita mahali pagumu sana, kipindi cha kukatisha tamaa, kipindi cha majonzi, kipindi cha kupoteza tumaini, lipo tumaini katika neno la Bwana ambalo Mungu amenituma niseme na wewe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa ninazungumza habari ya shetani huwa anapiga kivuko kwanza kabla hajamshambulia yule anayetegemea kuvuka kupitia hicho kivuko. Huwa hampigi kwanza mvukaji, anapiga kwanza kivuko ili huyu anayevuka aidha azame, aidha ashindwe kupita, aidha apoteze mizigo. Halafu hata kama anaokoka, lakini anaokoka mabegi na vyakula na kila kitu alichokuwa nacho kimepotelea majini. Kwa nini? Kwa sababu kinachomvusha mtu ndicho kinakuwa adui ya shetani. Si kwa ajili ya yule anaye, sio yule anayevuka tu, anayemvusha ni adui mkubwa kuliko anayevuka. Kwa hiyo Ibilisi ndiyo kanuni yake. Kwa hiyo nilisema kwamba Ibilisi huwa anapiga kivuko kabla hajamshambulia anayevushwa na hicho kivuko au anayetarajia kuvushwa na hicho kivuko. Kwa hiyo vita ya kivukoni ni kali sana, na ndio maana nimechukua muda mrefu sana, nimechukua siku nyingi sana kukifundisha hiki kitu, kufundisha hili somo vizuri taratibu, na ninamwomba Mungu hata leo anipe ustahimilivu, anipe utulivu rohoni, ili niweze kukupa kile chakula ambacho ni package nilipewa na Mungu, ili nikupe wewe package yako iweze kusaidia kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kikipigwa kivuko, msukosuko lazima uguse hawa waliokuwa juu ya kivuko, waliotamani kuvuka kupitia hicho kivuko. Sikiliza, kawauliza wanafunzi, amewalazimisha kwamba nendeni kule, tunavuka ng'ambo, twendeni. Yeye akabaki kule anaongea na watu, akabaki kule anaomba. Biblia inasema katikati ya zamu ya nne, Yesu akawaendea akitembea juu ya maji. Wakashangaa kwamba juzi nilikuwa nimeongea vitu vingi sana, lakini nataka niseme hivi. Ninakufundisha somo hili kwa sababu ndani yangu yuko Yesu. Na mimi ningetamani wewe umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, umfanye yeye kuwa kivuko chako. Hakika utakuwa salama katika yote unayoyataka, atakuvusha na utafika. Sikiliza nikwambie, hawa walikuwa wao wanapiga makasia, wanatembea, yeye akaenda anatembea juu ya maji. Maana yake Yesu ndio kivuko cha hakika kuliko vivuko vingine vyote. Ni kivuko ambacho hakiwezi kupigwa na kiboko, wala hakiwezi kupigwa na mamba, wala mawimbi hayakiwezi hicho chombo. Chombo hicho kinaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyekufa pale msalabani. Akaenda Yesu anatembea juu ya maji. Biblia inasema akamaka, wakafikiri ni kivuli, akasema ni mimi, muwe na amani. Sikiliza, siku moja akawalazimisha, akawachukua. Biblia inasema wakamchukua kama alivyo, wakaenda katikati, usiku katikati. Walipofika katikati, Biblia inasema upepo ulikuwa wa mbisho, kwa hiyo ikawa shida, mawimbi yakaanza kuwachukua na maji yakaanza kuzama kwenye boti. Nataka niseme Yesu alishalala kule chini kwenye setri, ametulia kimya kule chini. Ghafla wakakumbuka tuko na Yesu, wakaenda kule chini. Wakasema, Bwana, huone hasara sisi tukifa, unaona ni sawa tu, ndio maana umelala. Biblia inasema Yesu hakuwajibu. Kitu ambacho alifanya Yesu, aliinuka, akanyosha mkono wake juu ya mawimbi akayakemea, yakatulia. Biblia inasema wakamaka tena, sema, hey, huyu ni nani? Hata upepo wa mtii, bahari na mtii, ni nani? Sikiliza nikwambie, Yesu ndio hakika ya kila kitu, hakika na salama. Yesu ndio imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye taraja la kweli linalothibitika na kutimia kwenye maisha yetu. Yeye ni kivuko cha hakika, hakihitaji petroli. Alimwaga damu, alimwaga damu na maji ubavuni mwake. Hey, sikia nikwambie, akatengeneza spidi, akatengeneza nguvu ya kuwabeba maelfu na mamia na matrilioni ya watu, kubeba watu kwa njia yoyote ile wanapopita, naye anapita pamoja nao. Ndio maana Biblia inasema alijaribiwa ili aweze kuwasaidia wajaribiwao. Oh, glory to God. Sikiliza, wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nataka kusema nini? Ibilisi wanapiga kwanza kivuko kabla hajamshambulia yule aliyepanda kwenye kivuko. Yule anayevushwa anakuja baada kupigwa, baada ya kivuko kupigwa. Hey, sikiliza, nikasema kama kwenye familia kuna mtu ambaye mnamtegemea, yeye ndiye anayevusha maisha ya watu wanaoolewa, wanaooa, yeye ndio anabeba majukumu hayo mpaka mtu anafanikiwa. Yeye ndiye mlango watu wanapata kazi. Yeye ndiye njia inayofanya watu wapate mitaji ya biashara. Yeye ndiye suluhu ya watu wanapogombana kwenye familia. Huyo ni kivuko. Mpendwa, sikiliza nikwambie, kama haumuombei, narudia tena leo, kama hamuombei mtu wa namna hiyo, unafanya makosa yatakayokugharimu, kwa sababu macho ya Ibilisi yanatazama hapo kupiga na kuua. Simama vizuri, muombee. Ye, sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Hata kama inawezekana wakati naongea jambo hili likawa gumu kwa watu wengine, kwa sababu ndicho kizazi tulicho nacho, sishangai. Hata kama una mtumishi wa Mungu, mchungaji, uko chini yake, unampenda na una uhakika huyu ni chombo kinachotumiwa na Mungu kunisaidia kupata ufahamu. Kapata mtu naye una uhakika kwamba ananilea, yeye ni baba wa kiroho, ni mzuri, ninapata vitu vizuri rohoni, ninajengwa na vinanivusha kutoka hatua kwenda hatua. Nataka niseme hivi, usifurahie tu hiyo chapati unayopata kutoka kwake, huo mkate tu usifurahie peke yake. Sikiliza nikwambie, muombee. Na mimi kila siku nasimama wanafunzi wangu hivi, nikikwambia niombee, kwani nina makosa gani? Hebu niombee hata mimi. Ninaposimama nasema hivi, vita si yako, vita ni ya Bwana. Hili neno vita, ninapolisema vita, lengo la Mungu kunileta kwako ni kupitia mimi, amenituma nikufikishie ujumbe wa tumaini na mpango wake juu yako wa kukuvusha kutoka kwenye hiyo shida. Lakini jambo la pili sio tu kukufikishia huo ujumbe, lakini jambo la pili pia Mungu amenituma kuwa chombo cha kufungua fahamu zako, kukupa maarifa na ufahamu wa kuweza kusimama ukapambana mwenyewe kwa miguu yako na kujipatia ushindi. Lakini maneno ya mafundisho ambayo Mungu amenituma nilete kwako ni maneno yanayoweza kukuimarisha na kukutia nguvu ili wewe uwe msaada wa wengine wanaokutazama na kukuamini wewe na kukusikiliza. Sasa usifikiri ibilisi anaweza kuniacha. Naomba niombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema, si uombe wewe. Ninaposema hivi sina maana kwamba siombi. No, ninahitaji maombi ya ziada kutoka kwako. Wakati mwingine naomba nimechoka, wakati mwingine natingwa na mambo mengi, nifikirie kusema na wanafunzi wangu wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana, nifikirie kusema na watu wa kanisani, idara mbalimbali na zamu mbalimbali, mafundisho aina mbalimbali. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Ninayeyafundisha redioni, sifundishi kanisani, nafundisha vitu vingine. Hebu ona sasa, nitafute cha redioni, nitafute pia cha huku madhabahuni nyumbani, watu wa Mungu wafurahie. Nataka niseme hivi, wewe niombee tu, sihitaji fedha. Hivi maombi tu. Ingawa pia ukiwa na fedha, usisite kututia moyo, usisite kututia na sisi nguvu, usisite kutusapoti tufanye pamoja, usisite kutushika mkono twende pamoja. Kuna malipo tunalipa. Redio hizi mbili zote kuna malipo tunalipa. Usifikiri tunahubiria bure, na haiwezekani kuwa bure. Kuna watu wanataka bure. Haiwezekani redio watu wahubiri bure eti kwa sababu ni neno la Mungu. No, mawimbi yanalipiwa serikalini. Vyombo hivi ambavyo wanarushia matangazo vinachoka, vinazeeka. Hiyo fedha walioanza kununulia wewe hukutoa, unataka tena uhubirie bure, uvichakaze bure tena wanunue wao. Hiyo sio akili nzuri, sio sawa, sio mawazo mazuri. Lazima tuchangie, tena tuchangie kwa furaha, kwa sababu kuna gharama, kuna wafanyakazi wanalipwa. Redio Upendo, Redio Wapo, kuna wafanyakazi wanalipwa. Hatuwezi kuhubiri bure. Sasa sikiliza, unataka tuhubiri tu sisi ambao tunapiga kelele, tena wenyewe kelele hizi tunazitoa, sauti tunatoa na fedha tutoe. Wewe tu unakaa umekaa tu unakula tu chakula. Ni kweli sio haki bwana, sio vizuri kabisa. Tumie mchango tusaidie. Namba ni ile ile 0714 69 54 24. Kuna watu wanaanza kusema ameanza tena tena kama wale. No, hakuna ibada isiyokuwa na gharama. Yaani hivi unavyonisikiliza ndio tunafanya ibada mimi na wewe. Na hiyo unayoitoa si kwa sababu ya kumpa mtu, ni sadaka. Huwa lazima tuambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi, vita ni yako, si yako, vita ni ya Bwana. Huwa hatuongei sana hivyo vitu kwa sababu tunajua kuna watu wengine hivyo vitu kwao wanaona si haviwahusu, lakini lazima tuseme ukweli. Kanuni ya Mungu ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kukuletea mafundisho kwa sababu Mungu ameinua watu na ataendelea kuwabariki wale wanaojitoa, Kiluvya wanaojitoa. Lakini ukisikia kuguswa, changia. Mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Namba yangu ni ile ile 0714 69 54 24. Ni namba ile ile. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza, hebu muombee. Ombea huyu mtu ambaye unaona ni kivuko cha familia, ni kivuko cha kanisani, ni kivuko cha kokote kule ambako mnamwangalia mtu fulani ili mvuke, lazima ahusike. Muombe. Hicho ni kivuko chako. Kama ni biashara, sikiliza nikwambie, unaona hapa ndio kivuko. Ombea, ombea vizuri, ombea kwa makini. Adui huwa anapiga kwanza kivuko. Leo nataka nizungumze kitu kingine kizuri sana. Lakini kabla siendelea, labda niseme hivi. Ni vizuri pamoja na kwamba unaweza kumfanya mtu kuwa kivuko, lakini Mungu hasingependa tuwategemee watu. Biblia inasema yeye Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo kuwa makini sana na hilo. Usiweke tumaini kwa mwanadamu. Usiweke tumaini kwa mwanadamu, kwa sababu atapigwa tu. Sasa ngoja nikuonyeshe maandiko hapa, baadhi ya maandiko, wakati namalizia kile kipengele cha shetani huwa anapiga kivuko. Unajua kwa nini Mungu anakataa kuwategemea wanadamu? Wanadamu wana ukomo wa uwezo na nguvu zao. Ndio maana Mungu akataka kutuepusha na maumivu, lakini sio maumivu, na laana. Tegemeo linapopigwa na adui, Huyu aliyekuwa anategemea hilo tegemeo huwa hawezi kuwa salama. Nataka niweke vizuri hapa kabla siendelea kwenye kipengele kingine. Kwa hiyo ni vizuri umuombee unayemuona ni mlango, unaona kama ni kivuko, lakini pia ondoa tegemeo lako huko, mwangalie Yesu aliyekufa msalabani, na Mungu akusaidie katika hilo. Nina ufahamu mkubwa tu juu ya wote ambao walitangulia kipindi kile kumwamini Mungu, wakakutana na vita kali, lakini pia tukajifunza kwao jinsi ambavyo walimwangalia Mungu na Mungu akawatetea badala ya kumwangalia mtu kuwa kivuko kwao. Hebu ngoja nikwambie hasara ya hiki kitu tunachokizungumza, kwamba tegemeo likipigwa, mtu aliyekuwa anategemea huwa hawezi kuwa salama. Maana yake huwa ni pigo pia kwa yule aliyekuwa anategemea. Sasa Mungu angependa tumtegemee yeye, tumwangalie. Ndio maana anasema vita si yetu, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anataka tuondoe macho yetu kuangalia wanadamu na vitu vinavyoonekana, ili tumwangalie yeye ambaye hafi, nguvu zake haziwezi kushindwa na kiumbe chochote. Yeye yuko juu ya kila kitu na juu ya kila nguvu. Kwa hiyo ukimwangalia yeye huyu utakuwa salama, kwa sababu utakuwa umekalia kivuko ambacho chenyewe milele hakiwezi kupigwa. Lakini sikiliza, kitabu cha Samueli ya kwanza sura ile ya 17. Hii sura watumishi wa Mungu wanapenda wengi kuitumia kwa sababu imebeba vitu vya siri sana, na mimi nataka tuje hapo hapo. Samueli ya kwanza sura ya 17, vita vya Goliath na Daudi. Mstari ule sura ya 17, nianzie na mstari ule wa 4. Anasema hivi: ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Alikuwa na mzigo kwa kweli, silaha zake tu wenyewe ulikuwa mzigo, mtu hawezi kuubeba. Tena amevaa mabamba ya shaba, acha we, miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba hii kati ya mabega yake. Nataka nikwambie huyu alikuwa mtu wa ajabu sana. Na mti fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma. Uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Maana haya masilaha yeye hawezi kuyabeba, bora abebe tu ngao. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumwa wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Sasa unajua huyu mtu anayeongea ni mmoja, lakini Biblia inasema Wafilisti, wakati Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Unasikia? Anasema naye Israeli na watu wake, Sauli na watu wake nao wakakusanyika katika bonde la Ela. Hapa majeshi ya Wafilisti yamekusanyika, wamekusanyana kweli kweli. Israeli nao wamekusanyika na wao wamekusanyana hivyo hivyo. Lakini kwa sababu Wafilisti walikuwa ni wengi kuliko hawa Wayahudi, inaonekana Wafilisti walikuwa wengi mno, wamejaza lile bonde lote. Sikiliza, lakini anayeongea hapa, mwenye kusema hapa ni mmoja tu, Goliath. Na hao wengine, askari wengine wamenyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu katika vita yao yote waliokuwa wanapigana, walikuwa wanamtegemea huyu Goliath kama daraja, kama kivuko cha kuwaneemesha wapate maisha mazuri, wapate kushinda na kuteka nyara za maadui zao. Kwa hiyo hapa anaongea, anasema hivi, anasema mmetoka kupanga vita, je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Aha. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wenu, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Sikiliza. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Hapa wengine walikimbia na kudondosha mikuki yao. Sikiliza, nitakuonyesha huko mbele. Hapa tunaona Mfilisti huyu anayejiamini peke yake, halafu nyuma yake jeshi lote wanamtazama yeye na kumtegemea yeye katika ushindi wa kila vita waliokuwa wanapanga kupigana vita na watu wengine.
Ameinuka anasema mimi ni Mfilisti. Hasemi sisi ni Wafilisti, anasema mimi ni Mfilisti peke yangu. Hey, nyinyi si watumishi wa Sauli, nipeni mtu. Maana yake nini? Nao wampe mtu, wamtegemee mtu apigane kwa niaba yao. Akishashinda nao wanakuwa washindi, akishindwa nao wanakimbia, wanakuwa wakimbizi au wanatekwa kuwa mateka. Sikiliza, Mungu hapendi hivyo kwamba katika maisha yako umtumaini mtu mmoja tu katika ukoo, tumaini mtu mmoja shuleni, tumaini mtu mmoja kwenye biashara, mwangalie yeye tu kwenye. Sikia nikwambie, si kanuni. Biblia hapa inasema kwamba huyu Goliath yeye alikuwa anajiamini, na kwa sababu hawa Wafilisti wenzake walikuwa wanasimama nyuma yake ili atengeneze mazingira ya ushindi, wao wakafaidi. Hey, Mungu anataka usimame mwenyewe bila kutegemea mtu mwingine. Anasema chagueni mtu na nyinyi, maana yake, halafu tukapigane. Anasema akinishinda mimi, sisi tutakuwa watumwa. Ala, swali, kumbe kushindwa kwa Goliath ni kushindwa kwa Wafilisti wote. Kwa nini? Kwa sababu Wafilisti walikuwa wameweka tumaini lao. Sikiliza nikwambie, kwa Goliath, hey, inawezekana wewe naye Goliath utapata hasara siku moja. Unategemea ushindi kupitia Goliath, utalia siku moja. Ngoja nikuonyesha hao walivyolia. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ilikuwa hivi, mstari ile inayofuata, mstari wa 21 mpaka 24, anasema hivi: nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likakabili jeshi hili. Umeona? Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Sema, leteni mtu tupigane, kinishinda sisi tutakuwa watumwa wenu, nikimshinda nyinyi mtakuwa watumwa wetu, lete mtu. Israeli wakanyamaza kimya, maana walijua wokovu hauji kwa upanga wa mtu wa mkononi. Wokovu huja kwa kuamini. Wokovu hutawala kwa namna ya rohoni. Mwanafunzi sikiliza, hapa anasema nichagulieni, mlete mtu. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliath, akitokea katikati ya jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Hawakuona jeshi la Wafilisti hata hawa nao. Sikia nikwambie, oh glory to God. Mungu wa ukweli, Mungu wa Israeli, Mungu mwaminifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, nipe akili kwa ajili ya wanafunzi hawa, kwa ajili ya watu wako hawa. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita na Bwana. Na Mungu akusaidie na upate akili, uelewe hiki kitu. Sikiliza nikwambie, kumbe Wafilisti hawakuwa wanajiamini wenyewe kama askari wanaweza kupigana, bali wao walikuwa wametoka kwenda vitani, lakini tumaini na tegemeo lao ilikuwa ni kwa Goliath. Kwa hiyo Goliath anatukana Wayahudi, wale wengine wote wamenyamaza kimya. Sikiliza nikwambie, wamekaa hapa kwenye hatima yao. Hatima yao ilikuwa kwa Goliath. Maana yake Goliath akishindwa, Wafilisti wameshindwa. Goliath akishinda, Wafilisti wameshinda. Roho si karaba seke. Sikia mwanafunzi, usiishi maisha ya namna hiyo kwamba unategemea mtu fulani akishinda na wewe umeshinda, akishindwa inakuwa ni kushindwa kwako na wewe. No, hawa Wafilisti walikuwa wamenyamaza kimya. Sikia, huku kwa Wayahudi kwenyewe achana na huku. Huku tayari Biblia inasema walikuwa wanaogopa sana na kukimbia, naingia kwenye vichaka. Lakini hawaogopi jeshi lile la Wafilisti wote, wanaogopa mtu mmoja anaitwa Goliath. Sikiliza, Mungu wa maarifa, Mungu wa akili. Sante Yesu, sante Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kitu. Hawa Israeli wao hawakuwa na uwezo wa kumchagua mtu. Ngoja nikufundishe hiki kitu ushangae. Ushangae leo. Goliath alipotaka mtu kutoka Israeli, kutoka kwa Wayahudi, wamtoe mtu mmoja aje kupigana naye, hakupatikana mtu, hata Sauli mwenyewe hakujitokeza. Sikiliza nikwambie maana yake nini? Wao hawakumtegemea mtu. Sikiliza, Biblia inasema Daudi akasikia. Daudi akasikia. Lakini sikiliza nikwambie, hivi Daudi ndo wanaweza wakamchagua kweli akaenda vitani mtoto mdogo? Haiwezekani. Je, kama Sauli mwenyewe mfalme wao ameogopa na kimbia, je, nani? Abineri, kamanda mkuu wa majeshi, anakimbia. Sasa sikiliza nikwambie, nani wamchague hapa? Hawakuwa na mtu wa kumtegemea. Sikiliza nikwambie, hata Daudi hawakumtegemea. Ngoja nikufundishe hiki kitu.
Kwa sababu kama watu wazima wamekimbia, Daudi angefanya nini? Na Daudi amejitokeza, anaenda kwa Sauli, anamwambia mimi nitamuua huyu Mfilisti. Akasema wewe hutaweza, wewe ni mtoto mdogo, mtoto wa jana tu. Huyu ameanza vita tangu zamani, shujaa huyu, usifanye mchezo. Kawa mzoefu, mwaga damu nyingi, kala watu wengi huyu, usifanye mchezo. Maana yake hata Daudi hakuchaguliwa na Israeli kuwa tumaini lao, kuwa tegemeo lao katika ile vita ngumu, vita ya kutukanwa, vita ya kudhalilishwa, vita ya kukimbia na heshima zenu, vita kali ya kudhalilishwa. Hawakuweza kumchagua mtu wamtegemee. Sikiliza, Mungu akamuinua kijana mdogo Daudi, anajitokeza anakwenda kupigana. Biblia inasema hata Goliath mwenyewe alikuwa anaangalia huku na huku na huku, anakaona kaka katoto kanakuja, anasema sio huyu, labda huyu anamsindikiza, ambeba silaha amsindikize. Anaangalia huku na huku, anatafuta mtu, anaona haka sio kama mtu, anatafuta mtu. Kumbe huyu ndiye ambaye ametumwa na Mungu, na ndani yake kuna roho ya Mungu. Na kwa sababu ya udogo na hali yake iliyokuwa duni ya kawaida kawaida, na familia anayotoka haina heshima kubwa, nataka nikiseme alikuwa anakwenda kwenye akili ya Sauli na Wayahudi, ilikuwa ni kana kwenda katoto kuuawa. Kumbe alikuwa ndiye amechaguliwa ili wanadamu wasitegemee umbo la mtu, wasimtegemee mtu kwa vigezo na sifa za kibinadamu. Yeye akaweka sifa yake ndani ya Daudi, akaweka nguvu yake ndani ya Daudi ili aonekane mdogo ambaye atashinda. Watakuja kushtukia ushindi tu, watakuja kupokea ushindi tu bila kumtegemea, kwa sababu inaonekana hastahili huyu kwenda kupigana vita na hana uwezo. Hata kwenye akili ya Wayahudi haiwezekani kufikiria tutaokolewa na kamtu kama haka. No, haka kanakwenda kufa. Hey, Goliath naye anamuona anasema haka kanakuja kufa. Mimi sio mbwa bwana wewe. Njoo nikuonyeshe kitu. Anaona haka kwenye mahesabu ya wapiganaji, kwenye mahesabu ya askari, hayumo huyu, ni mtoto. Sikiliza, hakuchaguliwa na Sauli, hakuchaguliwa na ndugu zake kwenda kupigana, hakutegemewa. Lakini huku kwa Wafilisti wanapiga kelele, wanafurahi. Sikiliza nikwambie, wanakimbia Wayahudi, Wafilisti huku wanashangilia, si kwa sababu wao wana mikuki na mishale, no, kwa sababu wao wana Goliath, ndicho kivuko chao cha kuwafikisha kwenye kumiliki na kutawala Israeli. Lakini hawa Israeli wamekosa mtu, wamekosa mtu wa kuwapigania ili waweze kuwatawala Wafilisti. Wao hawana kivuko cha kibinadamu. Wafilisti wana kivuko cha kuwaingiza kwenye ushindi na ufalme, kumiliki taifa ambalo sio la kwao. Glory to God, taifa la Mungu. Ngoja nikwambie kitu kilichotokea kwenye ile vita. Sikiliza nikwambie, Daudi akamwendea Mfilisti na Biblia inasema alimtandika jiwe moja la kipanda uso akadondoka. Ngoja bwana, inawezekana nafikiri naongea tu. Mstari wa 49, 49, mstari wa 49 anasema hivi: Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe lilo likamwingilia kipajini mpaka kwenye ubongo kule, ha? Akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, si kadogodogo kale, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti, sikiliza, walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Hey, kivuko kimeanguka, kimepasuliwa, kimevunjwa vunjwa, kimeaibika, watu wamekikanyaga, wamekikata injini, wamekata kichwa. Raka sekesh. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Biblia inasema Wafilisti walipoona namna hiyo, kivuko chao kimepinduliwa, kiko chali, hakina kichwa. Hey, wakakimbia mbio, wakakiingia vichakani. Biblia inasemaje? Israeli walifanya nini pale? Anasema nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele. Aha, wao kumekucha pia. Ah, hallelujah. Yes Lord, yes Lord, my Lord, my Lord.
Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Biblia inasema hapa Wafilisti nao sasa wanaanza kukimbia, na wao wanaanza kukimbia. Kivuko chao kimezama. Hey, kivuko Goliath kimezama. Kivuko Goliath kimekatwa injini. Kivuko Goliath kimeinama, kifudifudi kimesujudu mbele ya katoto kadogo kaliko na Mungu mkubwa. Rika shakarabose. Sikia mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Hapa sasa unaanza kuona inawezekana sasa Daudi walimfanya Israeli, walimfanya Daudi kivuko juu kwa juu baada ya kushuhudia Goliath yuko chini, alafu kichwa kimekatika. Do, ngoja Bwana. Kisha naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, akamwambia Abineri jemedari wa jeshi, je, Abineri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri akamjibu, mfalume, kama ishivyo roho yako mimi siwezi kusema. Basi mfalume akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Hata na Daudi alipokuwa yu arudi, sikiliza, toka katika kumuua yule Mfilisti, Abineri alimtwaa. Sasa anakwenda kumshika sasa mkono, akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Hey, na Daudi akafanya mbwembwe, hakutaka apokelewe hicho kichwa na mtu mwingine. Akasema, mwenyewe kwa mkono wangu, mimi nisiyejulikana, mimi ambaye hata wakati wa kupakwa mafuta kuwa mfalme nilitengwa, nikapelekwa porini kuchunga kondoo, mimi ambaye nilifuatwa kule porini nikaja kupakwa mafuta katikati ya ndugu zangu, mimi ambaye kwa umbo na umri na hali yangu haitabiriki, haikubaliki kwenye sifa za kuwa mfalme na mshindi nayeweza kuwa Goliath, mimi umri wangu na hali yangu haifanani hata watu wanitegemee kumuua Goliath, lakini kwa ajili ya Bwana nisema vita si yangu, vita ni ya Bwana. Nampelekea kichwa Sauli, napeleka kichwa Sauli. Sikia nikwambie, usitegemee, usiweke tegemeo lako kwa mtu. Sikiliza sasa nikwambie, upande wa pili huku waliokuwa wanamtegemea Goliath ni kama kivuko kimepigwa. Hey, hawana namna nyingine ni kukimbia. Biblia inasema nao Israeli wakawafuata, wakaanza kuteka nyara. Oh, tumbwi umemwaga mzigo, samaki, mamba wanadaka kwenye maji, maana mtumbwi kivuko kimepinduka, abiria wamepoteza mizigo. Oraka sakarabo sheke. Sikia nikwambie, Wayahudi wakaanza kuteka nyara, wanaokota vitu, wanakwenda kuchukua, wanabeba mzigo kurudisha nyumbani. Lakini nani? Daudi. Oh, alikuwa tegemeo la Israeli, bali ilikuwa surprise kwao, maana Mungu alichokifanya hakufanya kwa mtu ambaye hakupitia kwa mtu ambaye wangeweza hata kufikiri kumchagua aende yeye akapigane na Goliath. Usitegemee mwanadamu, usiwekee akili yako kwa kiumbe kinachoonekana, kaweka tumaini lako pale, utakichonganisha hata kama ni mtoto. Sikia wewe mzazi, nataka niseme na wewe, mwanao amepata kazi, watoto wengine wote hata huna habari nao, wote unawaona kama hawafai, akili yako yote ni kwa yule. Maombi unamwombea yule mfanyabiashara mkubwa ambaye amekuwa mfanyabiashara mzuri, ukitokea msiba yeye ndiye anatoa michango mikubwa na gari ndiye anayelitoa lile. Moyo wako wote umemwacha Mungu, umeelekea kwa huyo mtoto. Risakarabo seke. Sikia Roho Bwana anasema umekosea, kwa sababu sikiliza nikwambia, adui atapiga hiyo boti yako, atapiga huo mtumbwi wako siku sio nyingi. Geuka, kwa sababu unatengeneza laana kwenye maisha yako. Muangalie yeye aliyekupa hicho kivuko. Yeye ana thamani kuliko kivuko. Uangalie mti uliokata mbao ukatengeneza kivuko, usiangalie mbao zilizotengeneza kivuko. Hey, wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nisikilize vizuri. Kuna mahali tunakosea, kuna mahali inatuingiza kwenye majuto, kuna mahali inatuingiza mahali ambapo tunapata shida kwa namna ya tofauti, kwa namna ya kutisha rohoni. Kuna mahali tunapita tunatengeneza ugomvi kati yetu na Mungu anakaa pembeni, hapo vita inabaki ya kwetu. Hilo ndilo tatizo la kanisa leo. Umeweka tumaini lako wapi? Kwenye kivuko, biashara? Umeweka tumaini lako wapi? Kwa mtoto, kwa sababu amepata kazi nzuri. Sikia mwanafunzi, usikosee, usikosee. Nimekuasa mapema, nimetangulia mbele kukuasa haya, nimetangulia mbele kukuonya. Usikosee. Geuka kama ulikuwa umeingia kwenye mtego. Huo ni mtego tayari. Nataka nikwambie, Ibilisi atakunyang'anya hiyo boti, atakunyang'anya muda mrefu, atakunyang'anya hicho kivuko. Umekosea. Jipange, geuka. Wapende watoto wako wote, wachukue wote sawa. Kila mtu ana neema yake duniani na kila mtu amezaliwa kwa kusudi. Si kila mtu atakuwa tajiri, lakini kila mtu ana sehemu anayofaa.
Kuna sehemu ambayo yeye akisimama ni faida kwa familia, wote wana thamani, hata wasichana. Sikia nikwambie, wewe ambaye unaangalia vijana wa kiume ndio unawapenda wasichana, huna habari nao. Nataka niseme hivi, unakosea. Unawachonganisha vijana wako wa kiume na Mungu, lakini pia unampa ibilisi nafasi ya kuwapiga vizuri hao wakaka. Umekosea, umekosea. Wafilisti tunaona walivyokosea. Sasa sikiliza nikwambie, amepigwa Goliati, kaanguka kifudifudi, hakuna anayeinuka kwenda kumsaidia. Nataka nikwambie hivi, ngoja nikufundishe kitu. Watu wanapoweka tumaini kwa mtu, hasa inapofika mahali fulani amepigwa, nataka nikwambie hawafikirii yule mtu, wanafikiria vitu ambavyo anaweza akafa kaviacha. Ndio macho yao na akili yao inaangalia pale. Tena hakuna wa kumsaidia. Kwa hiyo unaweza kushangaa, huyu mtu alikuwa anawasaidia lakini anagaragara kitandani, hakuna hata wa kumfunika nguo, maana akili yao haiko kwa huyu. Wanaanza kuona kama akiondoka, je, na yeye ndo alikuwa anatusaidia, sasa sisi tunafanyaje? Mimi akiondoka bora ni wahi siku nikachukua kitu fulani. Hawawezi kumsaidia. Goliath hawakumsaidia, maana angetokea mtu mmoja baada ya Daudi kumwangusha na lile jiwe, kabla hajaenda kumkata kichwa, angewahi mtu mwingine kupigana kumsaidia Goliath. Sikiliza nikwambie, mara nyingi sana mtumishi wa Mungu, mara nyingi sana mawimbi yanapopiga kivuko, yanapopiga mtumbwi, yanapopiga boti, nataka nikwambie hivi, huyu aliyepanda kimvushe huwa ashughuliki na boti, huwa anashughulika namna ya kujiokoa mwenyewe. Anachagua kama imevunjwa vunjwa, basi mbao zingine zimezagaa, anaacha, anatoka kwenye ule mtumbwi ndani, anatuenda kugangania mbao moja, labda itaelea pamoja na yeye ili aweze kuokoka. Lakini hawana shughuli tena na injili, wala hawana shughuli na lile jumba ambalo limeharibika, haliwezi kuwavusha. Wanatoka pale, wanang'ang'ania mbao au wanang'ang'ania basi yale matufe, wanashikilia yale. Sikiliza nikwambie, wanashikilia yale maboya yale. Usikosee. Na kuna mahali ulikosea, ndio maana unapita mahali pagumu namna hiyo, mpendwa. Mimi nikisema hivi nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu amekosea na sasa anapita mahali pagumu sana. Alikosea, sasa hivi analia, boti haipo, mtumbwi haupo. Ulikosea, usije ukarudia kosa hilo. Wewe ambaye hujakosea usirudie. Kuna Mungu atakuletea kivuko Bwana. Adui ana macho yake yote anaangalia hicho kivuko. Usikosee, mwangalie Mungu, ombea hicho kivuko. Sikiliza Samuel, Wafalme ya Pili sura ya 4. Wafalme ya Pili sura ya 4. Wafalme ya Pili sura ya 4. Kuna neno hapa, sura ya 4. Taanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, mcha Bwana, na aliyemuia amekuja. Yaani aliyemuia maana yake anayemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Maana yake kama mume hayupo, amekufa, sasa nina nini tena? Sina kitu mimi. Kitu alikuwa ni yule mume aliyekuwa na kwenda huku na huko, analeta fedha, tunakula, na kwenda kwenye huduma, anapata posho yake kwenye huduma. Sasa hivi amekufa, sina kwambia tuna madeni mpaka mwanangu anataka achukuliwe akawe mtumwa. Unaniambia nina nini? Sina kitu, sipokuwa mimi nina mafuta tu. Sasa haya mafuta ni ya kupikia tu. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatwae, ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache, kisha uingie ndani. Umeona? Hapa hamwambii akaombe mafuta, anamwambia yeye akaombe tu vyombo vitupu kwa watu, tena usichukue vichache, kisha uingie ndani ukajifungie mlango, kisha ukajifungie ndani, ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda kawauze mafuta hayo, ulipe deni yako, naye yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hapa nataka niseme na watu wachache wajane.
Huyu mjane huyu alikuwa amekaa pale, kumbe kitu ni mume tu. Hakujua Yesu au Mungu kuwa ni kitu kwake, kwa sababu akili yake ilikuwa inaangalia tu mume. Biblia inasema baada ya mume kufa akashindwa kulipa madeni. Nije kwa nini? Yeye akili yake, maisha yake yote alikuwa anaangalia kwamba mume ndio kila kitu. Hakujua kwamba Mungu ndio kila kitu. Hakujua kwamba mume ana mwisho, lakini Mungu ni wa milele. Sikiliza nikwambie, alipokufa yule mume alikata tamaa. Sikia nikwambie, hata mafuta hakuona kama ni kitu. Yeye alisema sina kitu nyumbani isipokuwa na chupa ya mafuta. Maana yake mafuta sio kitu. Kwa nini? Kwa sababu akili ya kukata tamaa haikumuonyesha, haikumruhusu aweze kufikiri kwa imani kwamba hata kwenye mafuta unaweza kutokea muujiza. Lakini pia akili ilimfunga kwa sababu tumaini na tegemeo la kivuko chake alikuwa ni mume. Kwa hiyo hakujua kama mafuta ni kitu, akasema sina kitu. Kwa nini? Kama mume hayupo nina kitu tena? Kama mume amekufa nina kitu tena? Sina kitu. Hebu nikwambie kitu. Kwa nini? Hii ndiyo shida. Nasema na wajane hapa. Hii ndiyo tatizo. Unasikia nikwambie, ndiyo tatizo la wajane wengi. Mara nyingi wanapofiwa na waume zao wanabaki wanaona mwisho wa maisha ndo hayo. Lakini nataka niseme hivi, haiwezekani ukawa mwisho wa maisha kwa ajili ya mtu uliyekutana naye ukiwa mtu mzima, mnaweza mkazaa na watoto. Wakati usikumbuke kabla hujakutana naye uliishi na maisha yakaendelea mpaka kwa kuona ukiwa unafaa kuwa mke. Hiyo ni ufahamu mdogo. Maana yake kivuko cha muda kinaacha kivuko cha kwanza kilichotangulia. Sikiliza nikwambie kitu. Na ndio maana hapa akili inafungwa. Huyu mwanamke akili yake ilikuwa imefungwa kwa sababu yeye alikuwa anajua mume ndio kila kitu. Baada ya kuwa mume hayupo, hamna kitu tena. Lakini nataka niseme hivi, kwa mtu aliyeweka tumaini kwa Mungu kwamba kivuko chake ni Mungu, awepo mume, awepo mke, oh, mafanikio ataona na kitu. Lakini nataka nikwambie, asiwepo mke, asiwepo mume, wote wameondoka. Nataka niseme hivi, nataka niseme maisha taona bado yanaendelea na bado anataona kufanikiwa. Hapa ndipo wajane wengi wamekwama, hawana. Kuna wale ambao hawajakaa kwenye kongwa hilo, hata kama wamefiwa bado wanaendelea. Kumbuka huyu mama alikuwa na mzigo wa watoto. Biblia inasema kwamba ikafika mahali fulani yeye akawa amekaa pale anaona hana kitu, mpaka inafika mahali fulani sasa watoto wanataka kuuzwa waende utumwani ili walipe deni. Anakwenda kulia kwa Elisha, anafikiri kupata msaada kwa Elisha, yamkini wasaidie kulipa deni kwa sababu alikuwa mtumishi mwenzao. Lakini Elisha akasema hivi, sikiliza, mimi sio kitu wala mumeo sio kitu, wewe una kitu. Hakuna mwanamke aliyefiwa au mwanaume mgane sijui ambaye hana kitu kwa sababu alifiwa. Kila mtu ana kitu kwa Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Sikia nikwambie, inafika mahali fulani kwa sababu kuangalia mtu kuwa kivuko ndio inafika kivuko kikipigwa. Sikia nikwambie, unakosa tumaini, unachanganyikiwa. Huyu alikuwa kivuko ni mume, alipopigwa mume kile kivuko kimechakaa, kimeanguka, kimezikwa. Sikia nikwambie, akili ya mwanamke kachakaa, hata mafuta anaona sio kitu, yana kitenga kwenye vitu. Baada anasema mimi nina mafuta, anasema mimi sina kitu nyumbani isipokuwa mafuta tu. Maana mafuta sio kitu. Lakini nataka nikwambie hivi, Elisha kwa kumtazama Mungu na kumwamini Mungu akaona mafuta ni kitu na mafuta yakalipa deni. Wala Elisha hakumpa kitu chochote, maana wala hakusema mumeo niombe sijui mume afanye nini au niende kwenye ofisi ya watumishi tukaombe msaada ili usaidiwe we mjane kwa sababu mume wako alikuwa mtumishi. No, akasema hutegemei tena mume wala huduma ya mumeo, bali una mafuta. Mafuta ni kitu ambacho kama utaweka imani yako hapo, ukaacha kufikiri juu ya mume, ukafikiri Mungu anaweza kupitia kwenye njia yoyote akapita akafanya kitu, nataka nikwambie maisha bado yataendelea. Akasema sikia, hayo mafuta nenda kajifungie, kamimine. Omba vyombo kwa majirani zako, usiombe vichache, omba vingi, alafu kamimine, mafuta yatakuwepo. Alafu baada ya kujaa hivyo vyombo utauza, yatakayobaki deni baada ya kuisha, mengine utatumia. Nenda, wala siji kwako, nenda mwenyewe. Kwa nini? Unajua una kitu kinachoweza kukuvusha, kipo nyumbani mwako. Wewe unasema huna kitu kwa sababu akili yako haina kitu. Akili yako haina kitu kwa nini? Kwa sababu hii kile ulichokuwa nao ni kitu kimepigwa. Sasa ina maana kitu kimepigwa, huna kitu tena. Lakini sikia nikwambie, wale ambao tumaini lao ni Mungu wanasema hata kama kile kilichokuwepo kimepigwa, lakini bado Mungu ni kitu, anaweza kuinua kitu kikafanya kitu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Napenda niishie hapa leo. Takuja kuendelea kwenye kipindi kinachofuata. Nataka niseme hivi, Ibilisi huwa anapiga kivuko kabla hajampiga yule anayevuka. Kwa vita ya kivukoni, aidha ikuangamize, ikupoteze na kukufanya duni na kukuua, au upate maarifa, upambane, ushinde. Ukishinda Unavuka. Maisha hayawezi kubaki vile, maisha yatabadilika, maisha yatakuwa mengine. Lakini Mungu bado anauliza, tumaini lako katika kivuko chako, una kivuko unachokitumaini, kivuko aina gani unachokitumaini? Hapo ndipo unapoweza kukwama au unaweza kufanikiwa. Nini kivuko unachokiangalia kwenye maisha yako? Sikilia mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Inawezekana naongea na watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini mimi nataka kusema hivi, bado hujachelewa. Hata sasa bado iko nafasi. Na mimi naye sema maneno haya, mwanzo sikuwa nimeokoka. Nilikuwa mtu wa dini, nilikuwa Mkristo lakini wa dini. Baadaye nikaokoka na leo unaisikia sauti hii. Sikia nikufundishe hiki kitu. Huwezi kuanza hatua ya pili kama hujakanyaga hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya ushirika wa kimbingu inaanzia na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Neno la Mungu linamkataza mtu asiyeokoka kuhubiri Injili. Sema, una nini wewe kuitia sheria yangu kinywani mwako? Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi pamoja naye. Umesengenya watu kwa kinywa chako. Wewe mimi nikanyamaza kimya, ukadhani mimi ni kama wewe. Lakini anasema nitayapanga hayo mbele yako, nami nitakukemea. Kwa nini ukemewe na Mungu? Hebu mpokee Yesu. Najua uko tayari kumpokea Yesu. Najua uko tayari kupatana na Mungu wetu. Si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya kunifurahisha mimi, lakini kwa ajili ya kutengeneza uhusiano wako kati ya wewe na Mungu, ili akutumie. Umekaa muda mrefu na vitu vya Mungu ndani yako na haviwezi kutumika bila Yesu kuingia ndani yako. Lakini umenyanyasika sana na adui. Huwezi kupata nguvu kupigana na maadui, wachawi na majini na mapepo ikiwa ndani yako Yesu hayumo. Wanayemuogopa mashetani, ulimwengu wa roho unaogopa mtu anaitwa Yesu peke yake, wala si nabii mwingine wala mtume mwingine. Yesu peke yake, wala sio Mtakatifu Petro, wala sio nani, wala sio mtume nani Paulo, hakuna. Sikia nikwambie, Yesu peke yake. Hata mimi hapa waniogopi, wanaogopa Yesu aliyoko ndani mwangu. Mpokee Yesu aingie ndani yako. Kama uko tayari, omba pamoja na mimi sala hii kabla sijaenda kumalizia kipindi hiki. Kama uko tayari, tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakutumikia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nataka niseme hivi, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine tena kijacho, siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku Upendo Radio, na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku Wapo Radio. Mungu akutunze na Mungu akubariki. Kabla sijaondoka kwenye madhabahu hii, napenda nikuachie tena namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Tutawasiliana mimi na wewe utakapokuwa umenitafuta. Lakini kwa wale ambao mmempokea sasa leo Bwana Yesu leo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, bado mna nafasi nzuri ya kuwasiliana na mimi ili niweze kukuelekeza mahali sahihi, mahali salama utakapokula chakula kitakachokukuza. Maana wewe ni mtumishi wa Mungu, ndani yako unapaswa kutengenezwa ili ukue, ukulie wokovu, uweze kumtumikia Mungu. Wewe ni kivuko, unapaswa ukue, ujengeke, uvushe wengine. Mungu akubariki na akutunze. Hebu andika namba yangu ya simu 0714 69 54 24. 0714 69 54 24. Nachukua nafasi hii kukaribisha Kiluvya kwa Komba, kanisa la Pentekoste Tanzania. Njoo tule chakula pamoja. Njoo mtumishi wa Mungu, tutakusaidia. Njoo mtumishi wa Mungu, ukutane na Mungu aliye hai, pate chakula, pate kujifunza vita vya kiroho. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wako. Neema yako iwe juu yake, maana ametulia kunisikiliza. Mungu, ninakusihi mjifunue kwake, ukimfundisha vita ya kivukoni, mpe kushinda kwa sababu anakuamini wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutunze na kubariki sana. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri ambao watakuelekeza vizuri namna ya kufika Kiluvya. Lakini kwa wale wa Jumamosi, hebu kumbuka tukutane kila Jumamosi pale Sinza Baptisti, Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta Big Bone. Njoo tule chakula pamoja, tutaulizana maswali, Tutafurahi pamoja na Mungu wetu, lakini pia Mungu wetu anaonekana kiponya na kuokoa. Mungu akutunze, akupe amani tele. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako, jina liite jina, liite jina katika dhiki yako, liite jina, jina mama.